Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imewafikisha mahakamani watuhumiwa 14 akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi Catherine Mashala kwa kosa la ubadhirifu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 232. Shauri namba 5 la uhujumu uchumi la mwaka 2023 linalomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe Catherine Mashala ambaye kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa na watumishi wengine 13 wa serikali mkoani Katavi, wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa makosa 153 ikiwemo utakatishaji wa fedha, kuunda genge la uhalifu na kugushi malipo kwa njia ya mtandao kinyume na utaratibu. Kesi hiyo imesomwa leo katika mahakama ya wilaya ya Mpanda mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Rebeka Mwalusako na upande wa jamhuri ukiongozwa na mwendesha mashtaka kutoka TAKUKURU Kelvin Mwaja. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, watuhumiwa walitakiwa kusikiliza makosa yao bila kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kuendesha kesi za uhujumu uchumi. Kwa upande wa washtakiwa, wameiomba jamhuri kuharakisha upelelezi ili kesi hiyo ianze kusikilizwa baada ya kusalia mahabusu kwa kipindi cha miezi 8. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 28 mwezi huu ambapo itasikilizwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Katavi. Jina langu ni Swau Mkatambo.
Naitwa Kelvin Bernardin Mwaja, ni mwendesha mashtaka wa serikali. Leo tumefungua kesi kwa maana ya kufanya marekebisho ya hati ya mashtaka na kuongeza watuhumiwa kadhaa katika kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya 2023. Pamoja na kuongeza washtakiwa, lakini pia tumeongeza baadhi ya mashtaka na kufika mashtaka 153. Kwa kifupi, washtakiwa wote wanashtakiwa kwa kuisababishia serikali hasara kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 232, ikiwa ni kinyume cha aya ya 10 ya aya ndogo ya kwanza, ikisoma pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi. Aidha, washtakiwa pia, mshtakiwa wa kwanza mpaka mshtakiwa wa 14 wanashtakiwa kwa kosa la kuongoza genge la uhalifu ambalo ni kinyume na aya ya 4 aya ndogo ya kwanza na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi. Pamoja na hayo, makosa mengine yalikuwepo tangu awali ambayo ni makosa ya kugushi kwa kompyuta ambayo ni kinyume na sheria ya makosa ya kimtandao. Aidha, kila mshtakiwa ana makosa yake tofauti na hayo ambayo yameainishwa awali, ndio maana makosa yanafikia 157. Lakini kwa ujumla makosa yaliyoainishwa ni kama ambavyo nimefafanua hapo awali. Kwa hiyo mashtaka yamesomwa, kila mshtakiwa alikuwepo, na kwa kuwa mahakama ambayo shauri hili limefunguliwa ni mahakama ya hakimu mkazi, hivyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hili wala kutoa dhamana kwa washtakiwa. Hivyo washtakiwa watakuwepo mahabusu mpaka mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga itakapoanza kusikiliza shauri hili, kwa kuwa hiyo ndo ina mamlaka ya kutoa dhamana kwa washtakiwa.
Mwaka jana tulifungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Katavi. Ni kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2023. Wameongezeka watuhumiwa wengine 7, akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe Bi Catherine Michael Mashala, lakini pia yuko Mohamed Rungia, Flavian Mkombozi Muhula, hao ni watumishi wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe, lakini kuna Nterungwa Ali Udu, Juma Motela John Oluomba, Ahmed Azizi Dugange, Boke Thomas Ngorongoro, pamoja na kampuni ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti, kiwanda ambacho kipo pale Itigi kinachomilikiwa na Tumaini Richard Misesi. Katika kesi hii ambayo watuhumiwa wameongezeka, wamesomewa makosa 153 katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi mkoa wa Katavi.
Na kwamba kesi hii ya uhujumu uchumi itatajwa tena tarehe 28 mwezi wa 3 2024.